Na mtazamaji, tunaendelea na mjadala hapa. Elijah Obebo, naibu gavana kutoka Kisii, ambaye amekuwa akifanya kazi kwa miaka mingi tu ya kuweza kuwajibikia umma na kwa hivi sasa katika kaunti ya Kisii. Maoni yake naona kwamba yanatofautiana na maoni baadhi ya manaibu gavana, yakieleza bayana kwamba tatizo, Rashidi, si kile ambacho kipo kwenye katiba. Tatizo ni kwamba ni msimamo wa mtu mwenyewe, ndoto alizonazo inaweza kuharibu sana. Kuna kitu ambacho ningependa kukuuliza. Mshakaa katika vikao vya manaibu gavana, vikao vyenu na mkaweza kuzungumza, na tumeona kwamba kati ya vikao vile wengi huwa na maoni tofauti na yako.
Yes.
Haya maoni ambayo unaweza kuyazungumza hapa, ushawahi kuwasilisha mbele ya manaibu gavana wenzako kuambia kwamba jamanini, tusidanganyane, hakuna tatizo, sisi ndio tatizo? Ushawahi na huwa maoni ya wenzako ni yapi?
Rasmi sijawahi, lakini katika off debate tumezungumza mambo mengi.
Naam. Naam.
Tulikuwa Kwale, tulikuwa Naivasha, tumezungumza. Lakini ukiwasikiza wenzangu na kwa heshima kubwa, shida pale ni tamaa. I hope unapenda ukweli, nikwambie ukweli.
Nipe kweli, ndio maana nimekuita hapa.
Shida pale ni tamaa. Na ni tamaa inayotoka kwamba pengine unataka wewe uwe kama governor. Ama rais ako hapa, rais mzima, wewe deputy governor unataka kuwa kama president. Kama ukitaka upresident na ugavana, basi si muda utakuja utafute ugavana wako upate, na wewe utuambie ukiwa gavana kama ungependa udhulumiwe na mdogo wako. Kama utapenda udhulumiwe ni sawa. Rashid una mkubwa, utakuja hapa umdhulumu kwa sababu wewe ni deputy wake, una akili kubwa. Sasa unataka kumwambia kitu gani? Pengine mkae kwenye kikao. Nishawahi kuwazungumzia, nishawahi kuwasikiza. Mimi husikiza sana. Karibu 50% ni kujitakia vile wanavyojitakia wao wenyewe. Pengine hawajaridhika na vile ambavyo wanapatiwa, hawajaridhika na vile kunavyoendelea. Na ukumbuke shida nyingi katika dunia hii hazitokangi na yale yameandikwa. Shida hutokea kwenye yale hayajaandikwa, ambao watu wanafikiria wenyewe kwa vichwa vyao. Rashid, ukiwa running mate, wewe hukuelewa unaenda kwa nini?
Lazima ulijua.
Lazima ulijua. Wewe hujui nguvu na uwezo wa governor. Hata kule ndani unajua kuna vitu wewe hutakiwi kufanya kama naibu governor. Kisheria, there are things you cannot do. Sasa wataka kuvifanya na sheria inakataa. Na kuna mambo ambayo unaruhusiwa kufanya. Mbona basi usifanye yale umeruhusiwa na yale ambayo hujaruhusiwa uyaachie mwenyewe? Na kama kuna mawaidha ya kupeana, basi kuna mahali faragani mweza kukaa mkazungumza katika ile hali ya uhusiano, mkiwa pamoja na mkiwa na heshima. So tushawahi kuzungumza na wenzangu na majibu unayoyapata kidogo yanashtua, na kuna wale wanaelewa. But haijakuwa official kwangu kuwaeleza kirasmi na kuleta hiyo debate.
Kwa hiyo kama nimekusoma vizuri ni kwamba labda shida inaweza kuwa inaanzia pale katika mchakato wa kutafuta wagombea wa ugavana na manaibu gavana, kwa sababu kama wewe uko katika mchakato ule na umeamua kuwa naibu wa gavana, lazima ujue kwamba mimi ninapopigania hichi kiti laiti tutashinda, tutapata kura nyingi, basi haya ndio majukumu yangu.
Yes. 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 Naam.
Lakini labda pengine kuna nilivyokusoma ni kwamba kuna uwezekano tukaingia katika safari ile, labda wewe ukiwa na matarajio mengi, lakini uhalisia katika katiba matarajio ulionayo huwezi kuyatekeleza kwa sababu ya majukumu yako kama naibu wa gavana.
Kabisa. Na kupata vizuri sana.
Una uwezekano mkubwa kwamba manaibu wengi labda pengine wao hawajui wanapokuwa wanaingia katika.
Na wengi, yes. Yeah. Na Rashid, wengi ndio hao. Unaingia ukisudia kwamba kesho kesho kutwa mvua nzuri itakunyeshea, ndio mfuko wako ukae laini na ukae sawa.
Naam.
Ama siku inaweza kufika nzuri ukapata watu wengi wa kuajiri, ukaeneza umaarufu wako kwa kuajiri, una mabarua na nini. And that is
Kwa sababu kuna shida ujue Elijah, kwa sababu unakufa kisiasa pia. Kwa sababu upo tu unafungua mdomo wakati unaambiwa fungua mdomo. Na kama unavyojua Elijah, hapa ndio kwenye kisima.
yes. Rashid.
Ni kisima hichi, ukichota na mimi nichote.
Yes, Rashid. Mimi sijakwambia usifungue mdomo. Fungua kirasmi, fungua kikatiba, fungua kisheria. Fungua kisheria. You know? Sasa huwezi kuja asubuhi useme sababu kuna kura unazozitaka pande ile, lazima sasa ulete vurugu kwenye kikao ndio wale wakusikize. Siasa hiyo haitakusaidia, kwa sababu governor pia ana constituency yake nzima ya gatuzi lote. Kwani wafikiria kupata kura? Hata yeye pia mpata kura, pia na wewe mmeleta kura pamoja.
Shida ni kwamba sasa wewe wataka kuvuka mipaka. Mimi ndio hapo sikubaliani na wenzangu.
Sema kitu Elijah Obebo, ndivyo anasema, kauli nzito sana, anasema kwamba tamaa ndio ambayo inaleta matatizo yote na watu wakati mwingine kuingia katika wadhifa wa naibu gavana bila kujua hasa naibu gavana majukumu yake ni yapi. Na kuna maoni tutakuwa tunachukua baadaye, lakini kwanza Elijah, acha nikupeleke Samburu tukapate Boniface Barasa anazungumza na baadhi ya ndugu zangu kutoka maeneo ya Samburu, pia wakizungumza kuhusiana na kiti hiki cha unaibu ugavana. Boniface.
Rashid Abdalla, kwa muda mrefu magavana na manaibu wao wamekuwa wakizozana na wakitozana kijasho chembamba kupitia kumenyana nguvu na ubabe wao, na kumekuwa na hali ya hatihati katika uhusiano wa magavana na manaibu magavana. Je, kipi ambacho haswa kinachangia hali hii na majukumu ya manaibu gavana ni yepi? Tunasema na wakazi kama kweli unafahamu na kipi kifanyike. Binafsi kama mkazi wa kaunti hii, unafahamu majukumu ya naibu gavana wako?
Kwa majina naitwa Nyere. Mimi ni mkazi wa Maralal, mimi ni mtu wa bodaboda. Kwa ukweli sioni kama nafasi ya deputy governor iko, kwa vile kwa mkutano yote yenye tunaendanga ama governor anakuja kutupata, sijaiona deputy governor. Gari yenyewe iko ya deputy governor lakini inaenda bila mtu. Sasa tuseme juzi, jana governor alikuwa nini saidia Nyiro huko. Yeye hajatangulia hata kuenda ku inafaa mtu atangaze kasi yake, kila mtu atangaze kasi yake ama aende awakilishe kasi yake. Huyu deputy governor yetu tunaona tu sijai muona tangu hata achaguliwe. Inafaa sasa tuondoe, hata kama kwa sheria inafaa ma deputy governor watolewe, hiyo mshahara ya deputy governor iongezewe, governor ndio aendelee kufanya kazi yake.
Sawa ndugu yangu, wewe binafsi je, unadhani ni wakati mwafaka kwa katiba kuweka wazi majukumu ya manaibu gavana ili kusiwe na mzozo baina yao na magavana?
Ni ukweli waeke tu hiyo, hata ikiwezekana waondoe hiyo mambo na deputy governor, sioni maana yake kabisa. Sioni kwa katiba, ikiwezekana iondolewe tu, juu haina maana hiyo. Hakuna kazi yake hapo.
Kwa nini hauoni maana?
Sioni maana juu hakuna mahali tunaona hawa kama kuna kitu wanasaidia kwa kaunti. Hakuna. Governor akiwa yeye ametulia tu, kwa hivyo hiyo kazi yake hakuna, hiyo itolewe tu.
Maoni yangu kwa deputy governor ni kuwa deputy governor nafikiri kazi yake ni kusaidiana na governor ambaye ako kwa mamlaka, lakini nikiangalia mara nyingi huwa mimi hata sijui deputy governor ni nani hapa, kwa sababu sijawahi muona, hayuko kwa ofisi. So nafikiri wakati governor anashughulika mahali ya kukimbia hapa na pale kusaidia wananchi, deputy governor ndio angefaa kuwa kwa ofisi ndio aweze kusaidia governor kwa majukumu yale ambaye governor angefanya kwa ofisi. Tunaona kuna gari hapa ya deputy governor inatembea peke yake, governor yuko kwa ofisi. So mimi naona kuchangia kwa deputy governor kutoonekana ni kwa sababu yeye hayuko active kwa kazi yake.
Ndugu.
Basi kwa majina langu ni Newton Lenguvae. Mimi nimeona kana kwamba kama gavana mwenyewe hawezi mtambua mdogo wake, ina maana kwamba hata kazi ya ule mdogo wake haionekani, kwa maana wamezima kwamba wamefunga hiyo nafasi ya kwamba asiwahi onekana.
Naam, Rashid Abdalla, ndizo kauli ambazo zinaweza kuibuliwa hapa na wakazi wa gatuzi la Samburu wakisema hali ya uhusiano kuwa tete baina ya magavana na manaibu wao inachangiwa na magavana wenyewe kutowatambua manaibu wao ambao ni wasaidizi wao kwa mujibu wa katiba kama ilivyoratibisha katiba. Na baadhi wanasema itakuwa vema endapo katiba pia itazidi kuwapa nguvu zaidi, ama inaweza ikazamia swala hilo na kuwapa nguvu zaidi ili kuweza kutambulika na kutambua majukumu yao kikatiba, kisheria, ili kupasiwe na hali ya ubabe kati yao na mabosi wao. Niruhusu nitie kikomo.
Asante sana Rashid. Kaunti hii ya Siaya ni mojawapo wa kaunti humu nchini ambako tumeshuhudia malumbano haya. Malumbano kati ya Gavana James Orengo na naibu wake William Oduol yalichochea bunge la kaunti kumng'atua Oduol uongozini na kunusuriwa na bunge la seneti. Lakini miaka miwili baadaye William Oduol hajaonekana ofisini mwake. Najumuika na wakazi wa mji wa Siaya ili kufahamu ni nini haswa huchangia malumbano haya.
I want to say that the main challenge or the main reason why there is no unity between governors and their deputies is about power struggle. We remember very well that these offices Of the governors and deputies were created under the constitutional reforms of 2010, but that constitution has some loopholes. The office of the deputy governors were not anchored very strongly in that constitution. And when we go there, we can only find that these deputies governors are said to be the principal assistants to the governors and act in the absence of the governors. I think it doesn't go into details with their roles. So when these people are elected, and we know very well that politics is politics and power is power, so the deputy governor might also want to have a share in the administration of the county and development project that takes place within the county. So that can be the main challenge why these people are having grift and fight. So to me, what my proposal or my issue concerning this, how we can address this challenge, the main thing that if can be done, can reduce these fights between the governors and the deputies. I think we can only do a constitutional reforms to anchor the roles and responsibilities of these deputy governors.
Ile kitu manaibu ya magavana inatakana waelewe kuwa hao ni manaibu wa governor. All the responsibilities are being designed by the governor, then they're performing on behalf of the governor. And I think itakuwa vizuri sana majukumu ya naibu ya governor iweke katika katiba ili iwe imekuwa outlined vizuri. Sasa governor, naibu wa governor anafanya kazi kulingana na katiba, lakini kwa sasa hivi unaona naibu wa governor anafanya ile kazi governor mwenyewe ndiye amempea.
Sometimes we do elect governors na deputy governor who doesn't have the same leadership styles. So the difference in leadership styles is what is making this deputy governor and the governor to have rifts. So the reason why we do have this, unajua ukiangalia the important thing, watu wakienda kwa election huwa watu wanaangalia the voting block. So for example ukiangalia for example ya Siaya, kama we ni unataka kuwa governor na unatoka kama Ugenya, you must look for a voting block yenye kuna watu wengi. So that's the reason why unapata wengine wanapewa ile the chance to be the deputy governor, yet they are not compatible. Like they have different working styles.
Rashid, umewasikia. Siongezi, sipunguzi. Mimi ni Steve Biko nikiwa Siaya.
Naam, Steve Biko, hujapunguza hujaongeza. Asante sana. Umeweza kupata kauli za wakazi wa hapo, na kwa hivi sasa nimkaribishe Daktari Joseph Mahiri ambaye naibu gavana kutoka kaunti ya Migori. Karibu sana katika studio zetu. Na leo tutazungumza mjadala. Nafikiri Mbeya umefika mahali wananchi pia washaanza kuzungumza. Kwako wewe kama naibu gavana daktari, yes. Swali moja ni kwamba je, hii kiti cha naibu gavana majukumu yake ni yapi kikatiba? Yapo majukumu yao kikatiba ama hayapo?
Asante Rashid. Najua katiba yenyewe imepea deputy governor majukumu yake.
Naam.
Kwanza ikianza inasema wewe ni naibu wa governor, msaidizi wa governor. Na pia imeendelea inasema governor ako na hizo nguvu za kukupatia kazi zingine. Na ikiendelea hapo, unajua ukikuwa msaidizi pia katiba yenyewe inakupatia nguvu za kuact, kukua kuwakilisha governor. Kama governor hayuko, unaingia katika hicho kiti. Kwa hivyo pia hiyo katiba yenyewe, kama una act kama governor ama unamwakilisha governor, kuna majukumu ambayo unatakana kufanya. Kitu yenye katiba pia imesema kule mwisho, kuna vitu ambavyo hauwezi fanya kama deputy governor, lakini haijakukatishia kutofanya kazi hizo zingine kama governor wa county.
Sasa tatizo waliko wapi? Kwa sababu kama tumeweza kuona kwamba kumekuwa na wito wa kwamba tuna haja ya kurudi na kusoma katiba yetu tena na kuja kuangalia na kumwangalia huu naibu wa gavana, tutampa nguvu vipi? Maanake mahali alipo sasa hivi ni kama anasubiri aitwe ofisi ya pili ndio ambiwe fanya hiki na hiki na hiki. Hawezi ingia ofisini yeye mwenyewe na akafanya hiki na hiki na hiki. Nadhani kwamba wanaosema hivyo wana haki, unawakubali hoja zao?
Unajua mambo siasa venye inakuanga. Katiba yenyewe imesema kwamba wewe ni naibu wa gavana, na pia hiyo katiba imekupatia nguvu za Fanya kazi ambayo gavana amekupatia. Shida inakuwa ni siasa venye iko katika nchi yetu ya Kenya. Na kitu cha kwanza mimi nitasema ni ubinafsi ya mtu, umtu wa mtu. Kwa sababu kama wewe ndiye mkubwa, ndiye governor, na katiba imekupatia hivyo nguvu, ni kiubinadamu uweze kufanya kazi ambayo huyu deputy governor anatakikana kufanya, na majukumu yenye anatakikana afanye kama wewe governor ndio unataka uweze kumpatia. Lakini sasa kwa sababu ya ubinadamu tunachukua yote, magavana anataka afanye kila kitu, wewe sasa unakaa hapo. Shida ambayo iko hasa sana ni ile gavana sasa ndio ako na nguvu za kukuwasaini kazi. Unapata magavana wengine ukweli hawezi kukupatia kazi ya kufanya, lakini unapata si kila kaunti, unajua kaunti ziko tofauti tofauti.
Ni kweli.
Unaweza angalia kaunti, kuna kaunti ambayo gavana na deputy wake wanafanya kazi bila shida yoyote, kwa sababu kila mtu anajua majukumu yake na gavana anajua majukumu yake ambayo anaweza patia deputy governor. Hizo zikikuwa zinakuwa shida. Pia kwangu ni kwamba ni ile mikakati mnafanya kabla muende uchaguzi, kwa sababu kila mtu anataka kura, na wewe kozi gavana anakuchukua kwa sababu uko na kile kura ama kiwango fulani utaleta katika kikapu, huyo mnaagana. Lakini after mumeingia, hizo vitu zinawekwa kando. Mara mingi ukiangalia mikataba kama hiyo ikivunjika, ndio inaleta furugu na ile matarajio makubwa ya sisi kama deputy governor, na si hata si matarajio ya deputy governor, ni matarajio ya wananchi. Unajua, una wakati umeenda kukampeni, una kampeni, unaomba kura na unaombea governor kura. So pia wananchi kuna matarajio wako nayo kama deputy governor. Sasa hiyo matarajio usipowezeshwa kuyatimiza, inaleta furugu katika uendeshaji wa kaunti, kwa sababu kuna wale watu ambao walikuwa na tegemeo kwako kwamba wakikusaidia muingia katika hicho kiti, kuna utatekeleza hili na hili, ambao ukikataa kutekeleza manao unakuwa frustrated.
Naam.
Unapata sasa deputy governor anakuwa frustrated kwa sababu kisheria ni governor anataka kuachia kupatia hiyo kazi na wewe ni msaidizi. So kama governor haja kuassign, wewe utakaa tu usome. Kwa hivyo
Kwa ufupi, kama nimekuelewa daktari, ni unasema kwamba sana itachangiwa pakubwa sana kurahisishwa na mienendo yako, lakini sana mienendo ya yule gavana ambaye yuko uongozini, kwa sababu yeye anaweza kufanya ukajihisi kama ambaye haukupoteza muda wakati wa kampeni, na pia ukajihisi kama nawe kiongozi katika kaunti kama ile. Lakini kuna kitu kimeweza kuzungumzwa hapa, na ndio akasema kwamba wakati mwingine pia kuna hofu, kwa sababu pia wanapokuwa wanafunguliwa mlango wakati wamebisha, nao wanatamaa kupitiliza, na wakati mwingine pia gavana anasoma karata, anaona kwamba huyu daktari ninavyomuona huyu ni kama anataka akae hapa ambapo nilipokaa. Sasa wakati mwingine pia naye binadamu atasema huyu Joseph nikiona nazidi ninapomwezesha zaidi anataka kunitoa madarakani. Na ukiangalia upande wa pili, naibu gavana asipokaribishwa zaidi anasema gavana ananinyanyasa. Sasa ni vipi? Kwa sababu mimi najua kikatiba wakati tunatafuta ugavana tulisema kwamba tafuta watu ambao wana uzoefu, ni swala la utawala. Ilikuwa naomba kwamba libebwe kiutawala sana, lisibebwe kisiasa sana. Lakini tusidanganyane, tangia mwaka 2010 ndicho kiti kimekuwa na siasa nyingi kushinda kiti kingine chochote hapa nchini Kenya. Turekebishe wapi daktari, kabla nimlete Elijah achangie kwa hili?
Kitu nitasema hata turekebishe sheria na ambao na uende katika uchaguzi na mpite na gavana ambaye hatakuwa tayari kutimiliza ambaye iko kwa kikatiba, bado kiti ya udeputy itakuwa na shida. Kwa sababu unajua wakati hiyo serikali inaitwa ni serikali ya gavana fulani, tuseme kwa sababu kama serikali vile inaitwa ni serikali ya kama ya Migori, tunasema hii ni serikali ya Mheshimiwa Dr. Ochilo Ayacko ambaye ni gavana wangu.
Naam.
Hiyo serikali ni yake. Sasa wewe ni msaidizi wake. Kwa hivyo kitu tutasema kwamba ndiye ako na nguvu za ku appoint, Wafanyakazi hasa wale wakubwa. Sasa kama sheria inasema wewe unafanya hili na hili, wewe kama deputy governor hautaweza kufanya hiyo kazi peke yako. Governor ndiye ataassign chief officer mwenye atafanya kazi kwa ofisi yako, ndiye ataassign waziri atakayefanya katika ofisi yako, ndiye ataassign maybe wakati wa budget governor ako na nguvu za juu katika kusawishi, kwa sababu yeye ndiye governor wa county. Kwa hivyo kitu ya muhimu ni uhusiano ambayo iko kati ya governor na deputy. Tukuwe na sheria ambayo inatoa hizo, lakini kama governor ambaye hatakuwa na roho ya kufanya kazi na deputy wake, hakuna kitu itasaidia hapo, kwa sababu unajua tukifika ambayo tukisema sheria imesema hivi, for example Rashid imesema wewe utafanya hili na hili. Hizi kazi umepatiwa unahitaji resources ambazo zitakusaidia kuzifanya. Unaona? Sasa hautafanya hii majukumu kama huwezereshi kuifanya. Mimi kitu ningesema kutoka kwangu ni ile uhusiano ambao mtajenga kama serikali. Unajua, tuweke tamaa zetu ya kibinafsi kando, tuseme kwamba tulichaguliwa sisi ni watumishi wa watu, ngoja tufanye hivi na hivi. Mimi kama msaidizi wa gavana nifanye na hili na hili, gavana akwambie fanya na hili na hili, na hiyo serikali itaendelea. Lakini tumeona mara mingi si sheria inaendesha serikali, ni ile uaminifu katika serikali. Kitu nimegundua kwamba kitu ya muhimu sana pia katika serikali ni uaminifu. Once mmepoteza uaminifu kati ya deputy na governor, hakuna njia ingine.
Naam. Na bila shaka kwamba unatumia kauli ile ile ambayo ilikuwa imezungumzwa na kaka Elijah hapa Obebo, naibu gavana, akisema kwamba uaminifu ndio kitu cha maana zaidi. Lakini kwa nini nikaleta hii mada? Kwa sababu kusema la ukweli katika nchi yetu ya Kenya, kwa miula hata iliyopita, yani kuna vurugu sana. Kuna vurugu sana katika kaunti. Kama sio naibu gavana na gavana, kuna vurugu za wakilishi wadi na gavana. Kama sio wakilishi wadi na gavana, kuna vurugu kati ya naibu gavana na wakilishi wadi. Yani ni koroga changanya kwa kweli ambayo ipo katika kaunti hizi 47, na tunashindwa kwa kweli. Ule muda wa utendakazi, muda wa maendeleo utapatikana kweli kwa hali ikiwa hivi?
Rashid, alivyozungumza mwenzangu daktari, hata utengeneze sheria, mrudishe ile katiba kuisafisha, mweke mnavyotaka kuweka, mweke yale mazuri mnayowafikiria. Ibilisi ya mtu ni mtu, kwa sababu sheria Kenya ni tele. Alivyosema daktari, sheria ziko, hata uweke zile unazotaka kuweka, utabaki vile vile ukiwa naibu governor. You will be the deputy governor still. Lakini vurumai, shida unazoziona katika gatuzi nyingi ni kwa sababu ya chanzo ya kitu kimoja, tamaa na kufikiria matarajio ambayo wewe ulikuwa umekusudia mwenyewe, sasa hukuyapata. Kwa hivyo hatuwezi kudunisha kiti cha ugavana eti kwa sababu watu wanafikiria hivi, kama walivyozungumza wale wa Siaya na wale wa hawana imani.
Hawana imani.
Lakini imani, unajua serikali zote hutengenezwa kuambatana na sheria fulani, kanuni fulani, tabia fulani, mienendo fulani. I mean, huwezi kuwa eti kuna waziri hapa deputy, I mean, kuna waziri hapa, kuna huyu hapa, useme sasa lazima huyu akuwe na nguvu ya huyu na huyu akuwe na nguvu ya mwenzake. Shida kubwa, Rashid, alivyosema mwenzangu Daktari Mahiri, ni tamaa. Utengeneze sheria, uimprove sheria, ni tamaa. Na uhusiano ni kitu muhimu. In fact, watu wanapokuwa wawili wakifanya kazi, kama hakuna uhusiano mwema, shida hutokea. Shida hutokea. It's true, mnaweza kwenda pale mkatafuta kura, ni sawa, yote ni tisa hayo, lakini la mno lazima kuwe na uelewano ulio bora, kazi iende kwa utaratibu na kazi itafanyika. Sijui mwenzangu, lakini kwangu mimi nina my intro iko full all the time.
Naam.
All the time. Unaweza kufikiri,
Kwa sababu huwa kuna madai mengine huwa saa nyingine yanatokea mpaka yanaibua maswali. Kwa unamsikia gavana, naibu gavana anasema hata gari la kufanyia shughuli za kila siku hana.
yes. Mimi nimeshangaa wakiongea gari hawa wa Samburu. Mimi mwenyewe daktari nilipewa gari Ya governor mwenyewe. Governor alinipa gari yake. Ikawa ana gari, kamuuliza bwana governor, wanipa gari na wewe una gari? Akasema hapana, DG, you are working, tumia hiyo gari. Leo hii of course ako na gari. Lakini look at that kind of relationship. Unapatiwa gari ya mdosi na yeye hana gari. Anatumia yake ya binafsi zake mwenyewe. Sasa mtu amesema eti gari inapita bila naibu governor. Sasa hiyo gari kwanza inapita ikifanya nini kama hakuna governor ndani? Gari ya naibu governor na governor haitakiwi kurandaranda bwana. Sasa ikiwa gari imerandaranda Samburu, kuna kasoro pale.
Na muone kwamba kuna watu wanahoji kwamba wakati mwingine uhusiano kama huu ukiwa ni ule uhusiano wa kushibana sana una hatari sana.
Kuna hatari kubwa. That is where there must be ile tunaita uhusiano ulio bora. Fanya kazi. Rashid, hata nyumbani ninyi ni wazee mshaoa. Kama hakuna uelewano bwana, nyumba haitasimama. Sasa mbona mwafikiri nyumba itasimama kule mahali mtaka vurumai, bughudha na shida? Eti isimame? Haiwezekani.
Na uhusiano huo kwa maslahi ya kaunti, sio uhusiano kwa maslahi ya watu binafsi.
Ni kwa maslahi ya kaunti. Ni maslahi ya kikazi, maslahi ya voters, maslahi ya watu wa kaunti. Sasa wewe wataka yako mwenyewe, unasahau yale ya kaunti. Mwisho ni shida unaleta, ndio ulivyosema Daktari Mahiri. Na sasa hata ukiuliza Rashid, hayo maslahi unayotaka, tuseme ni hizo pesa unazozitaka, wataka ngapi ndio zitoshe?
Naam. Naam. Elijah Obebo, seme kitu, anauliza kama ni pesa ndio unatafuta ni ngapi utapata ndio ikutoshe. Ni swali ambalo mimi sina jawabu nalo, lakini tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Daktari Joseph Mahiri tuko naye hapa studioni. Elijah Obebo ambaye pia ni naibu gavana kutoka kaunti ya Kisii, muda wote tutakuwa tunaungana naye naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula. Lakini nafikiri kitu ambacho kinajitokeza na pia tutakuwa tunazungumza na manaibu gavana wengine kwa njia za simu na pia kwa wanahabari wetu ni kwamba tatizo lililopo sio kilichopo ndani ya katiba. Kwa mujibu wa maoni ya ndugu zangu walio studioni, tatizo lililopo ni tamaa ya uongozi na kukosa uhusiano na heshima kati ya naibu gavana na gavana wake. Hivyo vikipatikana, maendeleo yatapatikana. Hivyo vikikosekana, malumbano yatakuwa kila siku katika kaunti.